Wewe Bwana mwema, umekuwa tayari, tayari kusamehe. Miujiza yako itajulikana vipi gizani, au haki yako katika nchi, katika nchi ya uharibifu, katika nchi ya uharibifu. E Bwana unifadhili, kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa. Kwa maana wewe, kwa maana wewe Bwana mwema, umekuwa tayari, tayari kusamehe. Kwa maana wewe, kwa maana wewe Bwana mwema, umekuwa tayari, tayari kusamehe. Lakini mimi nimekulilia wewe Bwana, na asubuhi maombi yangu, maombi yangu yatakufikia. E Bwana unifadhili, kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa. Kwa maana wewe, kwa maana wewe Bwana mwema, umekuwa tayari, tayari kusamehe. Kwa maana wewe, kwa maana wewe Bwana mwema, umekuwa tayari, tayari kusamehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Usiniite tena mwanao, usiniite tena mwanao, usiniite tena mwanao, usiniite tena mwanao, unifanye kuwa mmoja mmoja wa watumwa wako, unifanye kuwa mmoja mmoja wa watumwa wako. Nimekosa juu ya mbingu na mbele yako Baba. Usiniite tena Usiniite tena mwanao, usiniite tena mwanao, unifanye kuwa mmoja wa watumwa wako, unifanye kuwa mmoja wa watumwa wako. Dhiki kuu imenisonga, nami nahangaika. Usiniite tena mwanao, usiniite tena mwanao, usiniite tena mwanao, usiniite tena mwanao, unifanye kuwa mmoja wa watumwa wako, unifanye kuwa mmoja wa watumwa wako.
Ya ndugu yetu Peter Champion Tibananoka. Kuzaliwa. Ndugu Peter Champion Tibananoka alizaliwa mwaka 1974 katika kijiji cha Juma Kisiwani. 1979 katika kijiji cha Juma Kisiwani. Elimu. Ndugu Peter Champion Tibananoka hakubahatika kupata elimu. Imani. Ndugu Peter Champion Tibananoka aliamini na kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kijiweni mwaka 2021. Ndoa. Ndugu Peter Champion Tibananoka hakubahatika kuwa na mke wala watoto. Ugonjwa. Ndugu Peter Champion Tibananoka alikuwa akisumbuliwa na tatizo la tumbo kujaa maji. Alipata matibabu katika hospitali ya Sengerema na kupata unafuu kidogo na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Mauti. Ndugu Peter Champion Tibananoka alipatwa na umauti usiku wa kuamkia Jumanne tarehe 18 mwezi wa pili 2025. Mwisho wa taarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusikiliza historia fupi ya ndugu yetu Petro Champion Tibananoka,
Amepanga makao yetu kitambo, kitambo tutakutana ng'ambo pale kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona
Asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Wapendwa, awali ya yote tunapenda kutoa pole kwa changamoto ambayo imetupata katika familia hii. Bwana atutie nguvu. Basi niwaalike, tutasimama na ule wimbo nambari 192 tunapoanza huduma hii. Karibuni. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kuzimu, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja. Katika Kristo siku moja watafufuliwa na wataishi maisha ya kutokufa tena. Baba, tupatie tumaini hilo. Tuamini jina la Yesu, tutawaona tena. Mioyo yetu.
Maisha mazuri yanapatikana kwenye juhudi. Mungu akamwambia kwamba sasa hivi ili upate riziki lazima uchakalike. Kama kijana asubuhi asubuhi tu yameenda kwenye puru, asubuhi asubuhi tu yameenda kwenye bonanza, asubuhi asubuhi tu limeenda kwenye mpira, halafu linataka kuoa.
Amina.
Naomba wananzengo wa kijiji hiki mnipe ruhusa niende nakagua kwenye mageto ya vijana wote. Kuna mengine hayana hata godoro, linalalaga kwenye vege, linataka lioe. Mengine hayana hata shuka za kujifunika, yanajifunika sketi za mama yao, halafu linataka lioe. Unamuoa nani?
Mwanamke.
Si uchakalike, giza limeingia. Kama ni mvuvi, nenda kachakalike. Bwana Yesu asifiwe.
Wanaona tu.
Baada ya giza umepata fedha, uwe na nidhamu ya fedha.
Ulikuwa unasema ni nani?
Pangilia matumizi kwamba hii hapa ngoja niweke ka akiba hapa. Wewe ukizipata ni tajiri. Unabadilisha na muondoko, unaenda kijiweni. Kijiweni kuna mama yana njaa nje na ndani. Nenda kama utarudi na hela. Wewe nenda tu hapo kijiweni. Na anajua kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hey, yaani hata kama ni mzee una mvu unaitwa baba mdogo. Nenda hapo.
Dai kwanza.
Unacheza. Yaani wewe hata kama ni mzee una mvi unaitwa baby. Baby ni katoto kanakonyonya. Sio kwamba nakuita wewe, wanaziita hela zako baby. Kwa hiyo sasa laana ikaanzia hapo, wanadamu wote hapa tumelaaniwa, mpaka na mimi mchungaji nimeshalaaniwa. Tofauti yake tu ni kwamba makali ya laana yanapofika kwa mtu unayejihusisha na mema, laana inapunguza makali. Bwana Yesu asifiwe. Inapunguza ile kasi. Lakini wale ambao umelaaniwa lakini unajishughulisha na mabaya, unaharakisha kifo cha mapema. Angalau inapunguza punguza. Haleluya. Kwa sababu ukishughulika na mema utakamatwa upelekwe jela. Inawezekana hiyo. Utakamatwa na mwana upigwe mawe.
Mm.
Sijui kama ninaeleweka. Amen. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna mkanganyiko. Shetani anadai kwamba hamna kufa. Mungu anasema utapata madhara. Shetani anasema kwamba hapana madhara. Madhara ya nini? Mke wa mtu ni sumu sawa, lakini mwanaume naye ni maziwa. Si tayari sumu imemaliza nguvu sasa. Wewe. Kwa hiyo wakala matunda, baadaye sasa yakaanza matokeo. Katika sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo aya ya 8 tunayaona madhara ya kukiuka. Hata sasa hivi unaweza ukaiba na fedha ukaitumia kama kawaida, wala haina sumu. Hela ya kuiba ina sumu? Haina, wala hata haina alama, hakuna shida, ila matokeo ya kitendo. Kwani ukitenda mema utaishiwa damu? Jamani, ukiacha kulala na mke wa mtu mifupa yako itakauka, tako litachomoka. Nyinyi wamama mnaolala na waume za watu, ukiacha kulala naye ziwa moja litachomoka. Kama lake rororo herwenulo. Na unakuta kabisa na mume nyumbani. Shetani mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Anasema shetani mwenyewe, yani wala sio ajabu, shetani mwenyewe kujigeuza akawa kama marehemu Petro, sio ajabu. Kesho kakutana naye uso kwa uso, sio ajabu, maana hilo liko ndani ya uwezo wa shetani. Hayo ndio anayowafanya watu maruweruwe, na ndio maana kuna watu wanaogopa makaburini mno. Maana wakati mwingine wanaenda makaburini, wanasikia sauti za watu, wanaenda makaburini, wanaona watu. Huyo ni shetani. Makaburini hapana shida. Haleluya. Makaburini ni maeneo salama, maana watu waliolala mle kwanza hawana buguza, hawana buguza kabisa. Shetani ndiye anayeleta vurugu. Na ndio maana kama unataka mahali fulani pa kutunzia hata fedha zako zikawa salama, katunzia makaburini. Yaani makaburini unakuta watu wamefanya mitambiko, wameacha na manoti hapo. Watu hawasogeleagi. Watu wameenda wanafanya mitambiko, wameacha hata wakisi mpya. Watu hawachukui. Mimi huwa nazichukua. Wala hata sijawahi kuugua degedege. Kwa hiyo shetani ndio anayefanya hayo. Na kama unataka uamini kwamba hapo sio mwenyewe, toka uone huyu anayekuita kama utamuona. Kwa hiyo shetani ndio anafanya hayo maruweruwe. Lakini ukweli ni kwamba mtu anapokufa, ukikutana na mme wa mke wa mtu na wewe unachukua yule mwanamke, yani lazima dishi liyumbe yumbe hivi. Kwa hiyo uaminifu unakuweka kuwa huru. Haleluya. Unakuweka kuwa huru. Kushughulika na, yani wewe rizika na kipato ulichonacho. Haleluya. Rizika. Hautakufa, hautamaliza damu. Maisha yanaanza kidogo kidogo. Usitake tu kuparamia maisha. Kidogo kidogo unapopata, kuwa na nidhamu na hiyo hela. Mwisho wa siku utashangaa. Watu tu wanakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukienda kumkopa hela hakuulizi utarudisha lini, maana anakujua. Ila kama unajulikana wewe ni hatari, hata 2000 anaitwa mwenyekiti wa kitongoji, weke sahihi. Maana ni tapeli. Kuna watu wakikanyaga kwenye mji ya watu wa mtu usiku ni kesi, mwanamke lazima yaoge makofi, maana huaminiki. Na wale napenda niwatie moyo ya kwamba tenda mema, mema yanalipa. Hata kama uendi kanisani, nisikilize kwa makini kwamba jishughulisha na mema. Wakati wa kilimo lima kwa nguvu zote, pata chakula. Haleluya. Pata vya kwako, vya kwako ni vya kutumia kwa uhuru. Kuna watu mnaishi kwa njia ya kitapeli.
Basi huyu alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Rafiki ametangulia
Sasa wananengo tubebe sasa.
Huku tukisindikizwa na nyimbo za vitabuni.
Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata. Yesu
Kuna kamba, kuna kamba.
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kusihi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa mwako wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tutakaa pamoja na Yesu katika kweli yenye raha, tutaimba wimbo wa msalaba.
Tusishe kidogo. Wale ndugu wa karibu, unaweza ukachota mchanga popote ukatupia. Wamama mnaweza mkapita hapa.
Ya milele Kristo jua utawala kufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika kwake raha, tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Kwani yenye raha, tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Wapaona kwa mbali sana, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutakutana nao, hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. 183. Furaha na raha tutapata, furaha na anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Tutaimba nyimbo za shangwe, tutaimba nyimbo za shangwe, tutaimba nyimbo za shangwe. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia mwisho wa huduma. Utamaduni wa Sabato sisi huwa hatuweki mashaka. Kwa hiyo wale ambao mlifikiria tutafanya hivyo, sisi hatufanyiki hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tumefikia mwisho. Kama tulivyosoma Biblia inasema hawajui lolo wala hawana shukrani yoyo. Basi sisi hatukawagi hiyo. Kwa hiyo ile bajeti ya kununua mashada inunuliwe watu wale wanaokuja kuisalimia familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hatuna ibada zingine. Kwa wale ndugu, kama utadhaniwa kwamba kuja kufanya matambiko hapa upate mali, utakuwa unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kama unayemuomba yeye hakuwa na gari, kwani aliichukia gari? Yeye hakuwa na gari, wewe unakuja kumuomba gari. Jamani, kama nilivyofundisha, nenda kachakarike. Haleluya! Kafanye kazi tu kwa nguvu. Gari zipo nje nje na nyumba ziko nje nje. Bwana Yesu asifiwe. Wache usanii kwenye kazi, kuwa mwaminifu, fanya kazi, uwe na nidhamu na hela, gari utainunua. Kwa hiyo tutakuwa tumefikia mwisho. Baada ya maneno hayo, tuikaribisha familia kwa maneno machache kama shukrani kwa Nzengo, na baadaye uongozi wa Nzengo, na baadaye kanisa. Wewe Erasto utasema kwa ajili ya kanisa, na baada hapo tutapata ombi na kurudi Maeneo ambapo limetokea tukio. Karibu mwakilishi wa familia.
Asante mchungaji. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kulishukuru kanisa. Kwa niaba ya familia, hapa nitatoa kwa niaba ya familia mbili. Kwanza familia wahusika wazazi wa Bwana Petro ambaye ni mzee Champion ashatangulia, tumemlaza pale. Pia natoa familia pia kwenye familia ambayo marehemu amefia, kwa sababu ndio alichukua jukumu la kumlea kwa baba pia Zakaria Mchinda akiwa ndio msimamizi. Familia kwanza inawashukuru nyote kwa namna moja au nyingine mlivyoweza kuhusika katika uhai wa mpendwa wetu mpaka mauti yamemkuta. Familia haina cha kuwalipeni, ila sisi familia tutakuwa tumepoteza huyu mpendwa wetu, tulimfahamu sana. Watu wengi walimfahamu, sisi kama familia tulimjua ni mzee wa kuchomekea. Kwa hiyo katika familia yetu, maana yake mtu wa kuchomekea amefanyaje? Ameondoka. Nadhani kwa hili wataelewa, kwa staili zozote hili lazima achomekee. Kwa hiyo kuna pengo tumelipata sisi kama nani? Kama ndugu. Ila tunasema hivi, kila nafsi itaonja nini? Mauti. Kwa hiyo haya ndio maisha yetu wote tunapopitia. Tunashukuru ndugu yetu pamoja na changamoto alizokuwa nazo za kwake, lakini pia alimtambua Mungu. Kwa hiyo aliamua kwenda kanisani akapata huduma, na ndio maana hata leo tunamsindikiza katika nyumba yake ya milele kwa kupata huduma ya kanisa. Kwa hiyo ndugu zetu wapendwa, sisi kama familia hatuna cha kuwalipia. Tunaomba moyo huu usikomee hapa basi, na kwa watu wengine wote kujitahidi kujitoa na kuweza kuwafariji kama jinsi mlivyotufariji sisi.
Amen.
Makubwa kabisa na mengi, sisi kama ndugu tunawapa ruksa baada ya hili tukio, wapendwa wote wenye nafasi zenu hamjazuiwa kuja kutufariji, ila pia mnaruhusiwa kwenda kufanya shughuli zenu zinginezo pia. Sisi kama ndugu, yale ya kwetu tutaongea tutakapokutana baada ya hili tukio. Asante sana.
Mungu akubariki sana. Uongozi wa Nzengo maeneo haya, karibu kiongozi kama una maneno. Mwenyekiti wa kitongoji, mkuu balozi, nani? Viongozi wa Nzengo kama wapo, karibuni kwa maneno machache.
Asante, nashukuru. Nzengo tumeweza sisi tunakufanya maeneo husika ongea Nzengo.
Asante.
Jamani, tusije tukakomea hapa. Kuna maji yaliyoandaliwa na familia. Tunaomba basi tukashiriki pale atakapokuwa yamekamilika. Kwa kile mtakachokipata basi ni jambo tu la heri pia katika familia yetu sisi. Asante.
Bwana amani.
Nilikosa liki.
Hanu kanyemerere ebigambo ebi ni biti. Ogu muharakazi abo mukweli, alafu iwe hano oreke jaziba sawa. Kora atware ebigambo mu jaziba tikiriho ekyo turikora. Ehera ezo watumira aha nyahanu ninzizuka ezo watumira okatuma hari 20,000 na hizi 23,000.
Nkatuma 26,000 nali Mdui katuma 30,000.
Huliriza ni sawa nda ekumbuka zayanga 26,000 okazituma hari inye nehamu 23,000, na ndio maana nazibara 23,000 twamuhudumia omurwere ezo yaho. Hari Mudui inye nkahurira zikatumwehera titariho naye amanyire hari Mudui akatumwehera zingahi, lakini swala lyehera n'ekintu ekindi. Iwe nzara inye nkakukomentereza mara kama 20 ninkugambira nzara izo orebe mudugu wetu aha warawu hano wakareta n'amawazo wakeza tuchangia amawazo. Ehera n'ekintu ekindi, lakini obuhalisia aha yarwara karibia kuruga kiri mpaka iri bozoiza kila muntu nakunemerera mpaka n'aba ba Mudui aborigambira kuturi hamwe aha yiza byayanga.
Samahani kidogo, samahani. Wewe wa shemeji na shemeji mnasikia watu wanaongea? Mnasikia? Wewe shemeji unasikia?
Sasa unaongea, ina maana ninayosema mimi ni nyamazi sasa. Kwa hiyo swala la.